Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili kuweza kupata taarifa kila tunapoposti video mpya. Na leo tunaenda kupika pishi la maandazi. Ni maandazi matamu sana, laini sana, kwa njia rahisi kabisa ya muundo wa mishkaki. Yanaitwa skewers, maandazi skewers. Utahitaji maziwa ya vuguvugu mils 140, lakini vile vile utahitaji maji ya vuguvugu mils 100. Utahitaji sukari kijiko kimoja cha chakula pamoja na hamira vijiko viwili vya chai. Utavitia vyote katika bakuli lako, kisha utaanza kuchanganya mpaka uhakikishe hamira na sukari vimechanganyika vizuri kwenye mchanganyiko wako wa maji. Kisha baada ya hapo utachukua chekecheo lako na kuweka unga vikombe 2.5. Vikombe 2.5 kwa kipimo cha grams ni sawasawa na grams 310. Utaviweka katika chekecheke lako na kisha utaanza kuchekecha. Na tunachekecha ili kuondoa uchafu, lakini vile vile kuruhusu hewa kuingia katika unga wako. Kisha utaongeza chumvi nusu kijiko cha chai na kuanza kuchanganya mchanganyiko wako. Na hapo kwenye kuchanganya unaweza ukatumia kitu chochote kile, ukatumia kama ni uma, kitu chochote ambacho unaweza kuchanganyia au mkono. Kwa hiyo utachanganya mchanganyiko wako mpaka uhakikishe umeanza kutengeneza kidonge. Kisha utaongeza mafuta ya kupikia, na mafuta ya kupikia hapo utaongeza vijiko 2 vya chakula. Utaviongeza katika unga wako na kuendelea kuchanganya. Kwa hiyo utachanganya mpaka uhakikishe mafuta yote yamezama vizuri. Na kama ulishakwisha kusubscribe, tafadhali usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na lolote kila tunapoposti uweze kupata taarifa. Utaendelea kukanda kwa mkono wako na utakanda mpaka uhakikishe unga wako umekuwa laini kabisa. Utajuaje kama unga umekuwa mzuri, umefikia stage nzuri? Unga wako unatakiwa ufikie hatua unaona umekuwa laini, lakini vile vile unaona unavutika. Kwa hiyo unajua uko sehemu nzuri. Utaufunika unga wako na kuacha kwa dakika 60 au mpaka uone umeongezeka mara mbili. Unaweza ukaweka sehemu yenye joto ili uongezeke kwa haraka. Ukiangalia unga wako umeshaumuka vizuri, utautoa hewa na kuuhamishia kwenye kibao ili uweze kuendelea na hatua nyingine. Unaweza ukatusaidia channel yetu kukua kwa kusubscribe, lakini vile vile ukatusaidia kwa kushare video hii na video zetu nyingine na ndugu jamaa na marafiki, lakini vile vile kwa kulike video hii na video zetu nyingine. Ukishaweka unga wako kwenye kibao, utaukata katikati, yani ili upate vidonge viwili, na kama unga wako unanata mkononi, utaongeza unga mkavu kiasi na kuendelea kuzungusha kwenye huo unga mkavu ili kuhakikisha ile kunatanata kunaisha. Upikaji wa maandazi ni rahisi sana jamani. Yaani ni rahisi sana sana sana, wala haitakiwi crack kichwa chako. Kwa hiyo ukishanyunyiza unga wako ukaona donge lako limefikia katika hali nzuri, utafanya vivyo hivyo na katika donge lako lingine. Na kama bado hujatufuatilia kwenye page zetu za Facebook na Instagram, unaweza ukatupata kwa jina la BelsFarmkitchen. Unaweza ukatufuatilia ili ukapata updates kila tunapoposti video mpya, lakini na wewe vile vile ukatupa maoni yako pale ambapo una jambo au unatamani tungepika kitu fulani au una ushauri wa chochote, unaweza ukatufuata tu vile vile na kutuachia na kutuambia chochote. Vivyo hivyo unaweza ukatufanyia hata hapa Facebook, kwenye YouTube channel yetu, kwenye sehemu ile ya comment, unaweza ukaandika chochote pale kwenye comment section kama una maoni au kama unataka tufanye kitu fulani labda ungependelea, unaweza uka comment chochote sehemu ya comment. Ukishafanya hivyo, utagawanyisha madonge yako katika vidonge ambavyo unaweza ukakata kwa urahisi. Na hapa nimegawanyisha mara 4 Kisha katika kila kidonge kimoja ninakata vipisi 6. Kwa hiyo ukifanya katika vidonge vyote vinne utapata jumla ya vipisi 24. Na nimefanya hivi ili niweze kuvikata kwa urahisi, lakini vile vile ili niweze kuvihakikisha vinakuwa katika saizi moja, kuliko ningelifanya limoja likubwa ukataji wake wa vipisi 24 kwa design ninakuwa nataka isingekuwa kwa urahisi. Ukisha vikata utavisokota katika msokoto wa viduara vidogo vidogo kama vipira vidogo vidogo. Na utafanya hivyo kwa vipisi vyote 24. Ukiangalia ni pishi rahisi sana, prosesi zake sio ngumu, ukandaji wake sio mgumu, na unachukua dakika chache sana, yani dakika 5 mpaka 7 unakuwa ushamaliza kabisa kukanda na kuanza kuandaa vidonge hivyo vingine. Na ni kipishi ambalo kila mtu anaweza kalifanya akiwa yuko nyumbani, akiwa kwenye biashara, kwa ajili ya shughuli, yani kwa chochote kile unaweza kufanya. Muonekano wake ni mzuri. Na kusihi tu tafadhali jaribu, lakini hata ukisha kujaribu usisahau kutuachia comment yako kwenye sehemu ya comment jinsi ambavyo kwako ilikuwa. Yani yalitokeaje, ilikuwaje. Tafadhali usisahau kusubscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu. Ni muhimu sana jamani, inatusaidia sana channel yetu kukua. Lakini vile vile usisahau kulike, kushare na kucomment video kwenye video hii na video zetu nyingine mbalimbali. Ni support kubwa sana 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 sana. Kwa hiyo utachukua vistiki vyako vile vya mishikaki, utachukua vidonge vyako na kuanza kuvichomeka kwenye kile kijiti chako ambacho unakuwa unachomeka kama unavyochomeka mishikaki. Kwa hiyo utachomeka kwa vidonge vyote na inategemea na ukubwa wa vidonge vyako. Kama umekata makubwa sana, kwa hiyo inamaanisha utaweka vipisi vichache, kwa sababu hapo ukiweka kwenye mafuta yakapata moto yanavimba, yanaumuka. Kwa hiyo mimi kwa jinsi nilivyokanda naona ni vipisi vitano vitano kwa mkato yangu. Kisha utaweka mafuta yako kwenye jiko, hakikisha moto wako hapa sio mkubwa, ni wala usiwe mdogo, moto unakuwa na saizi ya kati ili kusaidia yaive vizuri. Moto ukiwa mkubwa sana hayataiva vizuri, yatababuka au yataungua. Lakini moto wako vile vile ukiwa mdogo sana yatanyonya, na lengo lako sio kunyonya, lengo lako ni yaive vizuri. Kwa hiyo utapika na kugeuza mara kwa mara, uhakikishe yamekuwa na muonekano mzuri wa rangi ya brown. Utafanya na kwa vidonge vyote vilivyobakia kutokana na ukubwa wa chombo chako. Na utayapika hivyo hivyo, ukiangalia muonekano wake ni mzuri na yanavimba yakipata moto, yanavimba vizuri kabisa kama maandazi kabisa yanavyovimba kwa kawaida. Tafadhali usisahau kulike video hii, ni muhimu sana na ni pishi nzuri sana. Ukiangalia rangi yake imekuwa ni rangi nzuri, imetengeneza rangi ya brown nzuri. Utaendelea kugeuza mpaka uhakikishe yote yamekuwa na brown nzuri, yasiungue wala usichoke kugeuza geuza, kwa sababu na yenyewe hayachukui muda mrefu sana. Ni kitu ambacho unaweza kukifanya. Tafadhali, tafadhali usiache kujaribu. Ukiangalia muonekano wake ni mzuri, yanavutia mno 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 mno. Na najua toto kipika kila mtu ndani ya familia lazima atayapenda. Harufu yake ni nzuri. Ukiangalia ndani yameiva vizuri, yamechambuka vizuri, ni malaini, hayajanyonya, limevimba vizuri. Tafadhali usiache kujaribu. Jaribu na kutuachia komenti yako jinsi kwako ilivyokuwa. Lilaini sana, yani ni malaini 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 sana. Na yamechambuka vizuri, unaweza kuona kabisa hapo yalivyochambuka. Na kama bado hujaangalia aina nyingine ya maandazi, haya ni maandazi ya ua rose. Ni maandazi ambayo yako katika muundo wa ua rose, ni maandazi matamu sana, laini sana, yana muonekano mzuri, yana testi nzuri, mahitaji yake ni marahisi sana. Tafadhali usiache yani usipite bila kuangalia video hii na ukapata kwenda kuijaribu. Ni pishi zuri lenye muonekano mzuri na lenye kubadilisha testi na muonekano wa mapishi yako ya maandazi. Unaweza kuangalia video hii kwa kubonyeza Video inaonekana hapo kwenye screen yako upande wa chini ya kushoto, lakini vile vile unaweza kutembelea kwenye channel page yetu ili uweze kuona video nyingine mbalimbali za mapishi.